Ishu mbili ambazo tulikuwa tunategemea zifanywe na wewe Barnaba lakini bado hazijafanyika. Kwanza ni kolabo ya wewe na Fally Ipupa. Iliishia wapi?
Kolabo mimi na Fally Ipupa ipo, lakini nafikiri connection kidogo imekuwa ngumu kutokana na mtu mwenyewe ni mkubwa, amekuwa na mambo mengi, anatoa nyingi, na pia mihangaiko ya kwangu pia na utinga hapa Tanzania ni mingi. Kwa kiukweli sina cha kusema chochote kwa sasa mpaka nitakapoifuatilia tena hii connection.
Okay.
Lakini mawasiliano yapo na connection nzuri ipo.
Okay. Na unawasiliana naye moja kwa moja au?
Nawasiliana naye moja kwa moja.
Okay. Sawa. Haya, kuna ile show ambayo ilitakiwa ifanyike August 29, 20 mwishoni mwa August, African Unplugged.
African Plug.
Ilikuwaje ukwenda?
Sikwenda kutokana na passport yangu ilicheleweshwa kutokana na ubalozi wa Uingereza au ubalozi wa UK ambao uko Tanzania, makao makuu yake ni Nairobi. Kitu ambacho mimi kama Mtanzania sikukipenda pia. Why ubalozi wa kete wa Tanzania wa UK uwekwe Nairobi? Kwa nini wa Nairobi usibaki Nairobi, wa Tanzania wabaki Tanzania? Hiko ni kitu ambacho kimenidisappoint pia. Kwa hiyo kusubiri visa yangu ambayo nitaka nisubiri, ibidi nisubiri siku 14. Na siku za safari zilibaki 7. Kwa hiyo unakuta nilichelewa siku 7 mbele yake. Ilibidi nikose show. Ndio kitu ambacho kilisababisha nikakosa. Azina hapo yako mambo mengine yanaendelea, lakini nasubiria kwa sasa.
Ilikuathiri vipi kutokuhudhuria?
Iliniathiri kwa sababu nilikuwa bonge ya opportunity na inawezekana ningepata mlango mwingine wa kunifanya kuwa mkubwa.
Okay. Ulilipwa ama ilikuwaje?
Nilitegemea kulipwa, na hata nisingelipwa malipo yangu ya kupata nafasi kubwa zaidi ya kazi nyingine, nafikiri ilikuwa kubwa kushinda hata ile percent ambayo ningepata.
Okay. Yeah.
Thank you so much.